Tuko mtaani bamba tu bamba na wanetu na Simba Sports Club hapa tukiwa mtaani tunasema soka letu mtaani kwetu. Dakika 45 zimetamatika, bao hakuna yote aliyefungwa, manake ni sare kwa timu zote. Sio Simba, sio mpinzani wetu. Brother, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh, naomba ujitambulishe tukufahamu.
Kwa majina naitwa Rich. SHABIKI wa Simba.
Brother Rich, dakika 45 zimetamatika kipindi cha kwanza, hakuna bao kwa timu yoyote. Na endapo itaisha hivi manake Simba Sports Club atamalizia kuwa nafasi ya pili, sio kuwa kileleni kama watu wanavyotarajia. Unalizungumziaje hilo?
Kwa matokeo kwa mechi kwa jinsi inavyoendelea kucheza, hatuwezi kupata matokeo bila kwa bila hivi hivi. Kuna goli letu hapo kipindi cha pili, goli moja lazima tupate na tumalize katika msimamo.
Neno fupi na neno chache kwa mashabiki watu wa Simba Sports katika siku ya leo.
Kikubwa hapo na mashabiki tu wawe na imani na timu yetu, tunamaliza hii mechi tukiwa tumeongoza na katika kundi letu sisi tutakuwa katika nafasi ya kwanza na mambo mengine yatafuata.
Shukrani sana brother.
Shukrani.
Poa. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Naomba ujitambulishe kidogo ukiangalia kamera yetu pale.
Mimi naitwa Adinani Simba.
Adinani Simba ni kwa ajili ya Simba timu au Adinani Simba ni jina la kwako?
Hilo jina la Simba ni jina la familia.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni Adinani Simba. Kabla ya kuwa mpenzi wa Simba bado mimi ni Simba.
Brother Adinani, dakika 45 zimetamatika, hakuna bao kwa timu yoyote. Unaizungumziaje dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mechi ya leo Benjamin Mkapa?
Mechi imechezwa vizuri, Simba wamecheza vizuri, hata wapinzani wao nao wamecheza vizuri vile vile. Wamekuwa wakizuia muda wote kuliko kushambulia. Lakini Simba wamecheza vizuri zaidi kwa sababu ukiangalia wameongoza katika kila nani, shoot on target, kila kitu wameongoza wao. Na hata ball position wao Simba ndo wameongoza. Kwa hiyo Simba wamecheza vizuri zaidi.
Simba wameongeza katika kila kipande, katika kila idara, lakini bado hajafanikiwa kupata bao. Unaona Simba kama hii unavyoiona katika kipindi cha kwanza iboreshe wapi ili kupata nafasi ya kupata ushindi katika kipindi cha pili?
Sehemu ya ushambuliaji. Pale kwenye ushambuliaji panatakiwa paongezeke watu wabunifu. Katikati pale kama Debora Fernandes awekwe pale kwa ajili ya kuongeza nguvu ili kusudi watu iwafikie mipira kwa wakati, watu wa mbele.
Basi shukrani sana brother, acha tujitahidi tusikie kipindi cha pili. Karibu sana. Ofisa, mambo vipi?
Poa, niambie bwana.
Fresh, inakuaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Na kuona mnyama umevaa shati mbili, manake ukifungwa mvua ya jua wewe inakuaje?
Hamna, hii jezi yangu kusema kuna mtu nilimpa tu nilimwazima. Mimi mnyama watu wanajua, yani wananijua vizuri. Hata kama ukienda nyumbani kwangu unaona kuna bendera kabisa. Rasmi.
Hebu jitambulishe kiasi ukiangalia kamera yetu kufahamu.
Naitwa Sharifu Abdulahabi Mbalale. Mkazi wa Chamanzi.
Brother, kama ulivyoona dakika 45 zimetamatika, sio Simba wala sio mgeni wake CS Constantine. Mpaka sasa hivi dakika 45 zimetamatika, inaonekana Simba amezalisha nafasi nyingi lakini ameshindwa kuzitumia katika namna ya kuweza kupata bao la kuweza kuongoza mchezo. Kipindi cha kwanza kimetamatika. Kipindi cha pili unakizungumziaje katika nafasi ambazo zimepotezwa na Simba na waboreshe wapi ili mambo yaweze kwenda sawa?
Pale mimi naona sehemu ya ushambuliaji. Sehemu ya ushambuliaji pale kidogo kwa binafsi yangu mimi naona pale kama Aua mechi kama imemshinda hivi atoke aingie Awesu Awesu. Binafsi yangu mimi ninavyoona mimi. Maki Aua anapoteza sana mipira. Na sasa mwenyewe umeona anapoteza sana mipira, Aua aingie Awesu Awesu. Tapata matokeo.
Neno ubaya ubwela siku ya leo halijaonekana kabisa katika ule ubaya unaozungumzwa. Ubaya ubwela unataka uonekane katika kipindi cha kwanza kama tunavyoijuaga Simba, lakini leo imekuwa kidogo imepungua katika hiyo hatua. Hebu lichambue kidogo neno ubaya ubwela brother.
Ubaya ubwela, hilo neno hilo la kwanza kabisa watu wanashindwa kuelewa. Neno la ubaya ubwela, neno la imetoka Mzalamuni. Ubaya mtu anakusudia ubaya. Alafu kingine watu wanaongea sana. Umeona mpira dakika 90. Umeona mpira bado hujaisha. Na sasa mwenyewe unajua ni mpaka dakika 90. Nyongeza nikashinda, lakini kwa mimi naamini kabisa refa nani kaona, mwalimu kaona sehemu wapi palipopungua, kija kipindi cha pili atarekebisha pengo lilokuwa alipo vizuri.
Matukio ya Che Malone katika namna ya kurudisha mipira nyuma na kupoteza back pass zake zimekuwa ni zinajirudia mara kwa mara, lakini hata leo pia tuliona kuna moja jaribu kama utakurudisha, lakini aliamua kujirekebisha. Unajaziaje kwenye kipande hicho kama shabiki?
Nadhani hata mwenyewe unajua kama Che Malone aliitwa na viongozi peke yake, walimuita tatizo nini, lakini mwenyewe nikaelezea. Nadhani hata mwenyewe unaona leo umeona jinsi alivyocheza, tofautisha kama alivyocheza mechi iliyopita. Na pengo lake kidogo limeandaliwa, kuna mtu yupo aliandaliwa, lakini mwenyewe binafsi kazungumza kitu kinachomsibu. Nadhani swala lake limeisha vizuri kuhusu Che Malone.
Pointi zako chache kuelekea kipindi cha pili kutamatika dakika 90.
Nachosema Mwarabu atoki bwana. Hivi kweli Sisi kama soka ndugu zetu bwana, ndugu zetu wameongea sana bwana, huyu atoki. Na kama mjomba nakwambia, na kama atafungwa hii simu hii chukua hii. Shika simu kama atanifunga hii. Chukua hiyo simu kama atanifunga hii. Nasema.
E bana, brother amesema kama leo Simba itafungwa ametoa simu aina ya iPhone hii hapa. Anasema kama Simba itafungwa ana hakika anatoa simu, na mimi pia nampa zawadi brother. Hii ni brand yetu ya Shahor. Kwa hiyo tuna hizi product. Kama mwana Simba tumekupa pia zawadi kulingana na ulichokifanya. Simu tunayo, tupatane mpaka dakika 90.
Naomba ukae nayo simu.
Shukrani sana brother.
Asante sana.
Shukrani. E bana, brother anakuambia yeye ametoa simu, anakuambia simu yake imeweka rehani, baada ya dakika 90 atanifuata kwa ajili ya mchezo wale wa Simba Sports Club, ana uhakika watashinda. Tupo pamoja kuanzia dakika 45 za kipindi cha kwanza mpaka sasa hivi mapumziko, tupatane mpaka dakika 90 za mchezo. Shukrani sana. Brother, mambo vipi?
Safi kaka, safi sana.
Mambo anasemaje?
Nashukuru Mungu.
Naona upo kazini na hapa ndo ofisini kwako.
Hapa nipo kazini, hapa ofisini kwangu natafuta hela ndogo ndogo za kupata kula na familia yangu.
Hii ni Masazi TV, iko live mtaani, mtaa kwa mtaa, maana yake tunasema soka letu mtaani kwetu. Tunatembea katika mabanda yote yaliyokuwa mtaani, tunasema mabanda umiza ili kupata comment mbili tatu, haswa kwako wewe kama kiongozi au mmiliki wa hii sehemu. Tupe changamoto zako mbili tatu kwa mashabiki wanaokuja kuangalia mpira akiwa hapa nyumbani kwako.
Mashabiki, changamoto za kawaida. Kama wenzetu wazee wa Yanga ambao wazee wa kuingizwa leo. Leo wamepungua leo, hataki kuja kuangalia mpira. Hawajui mpira. Wapo wachache wanaambiwa kama huyu bwana mkubwa huyu. Huyu bwana huyu anapenda Yanga. Anajua mpira, kaja kuangalia mpira wenzake anacheza vipi, baadaye waangalie makosa ya kwao na watu wa Simba. Umeona eh? Na mwingine kakaangu, njoo basi kidogo, njoo tuongee mimi na wewe. Njoo bwana, huyo ndo Mulisoni wa Yanga hapa mtaani kwetu. Njoo bwana uonekane, njoo. Njoo kaka, samani. Samani, njoo Mulisoni, njoo, njoo. Njoo bwana. Huyu ndo Yanga ngangali kindakindaki huyu. Huyu mshabiki wangu mkubwa Yanga ngangali.
Huyu brother ndo anaitwa
Anaitwa Mulisoni huyo eh.
Brother Morrison, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Safi kabisa.
Shwari.
Dakika 45 zimetamatika kipindi cha kwanza, sio Simba wala CS Constantine aliyopata bao. Kama Yanga tu kipindi cha kwanza katika mechi yake ya jana. Unaizungumzia ile dakika 45 za kipindi cha pili?
Mechi kipindi cha pili najua kaisa Simba anakufa. Anakufa kabisa bila wasiwasi.
Brother anakuambia Simba anakufa. Wewe kama mmiliki wa hapa lakini pia mshabiki wa Simba Sports Club unasemaje?
Mimi najua mpira dakika 90 kwa Mkapa Simba mechi ya mwisho kabisa alishinda dakika ya nyongeza ya mwisho. Nisubiri dakika 90 ndio mambo mazuri. Sikate tamaa mapema.
Au sio? Huyu hana lolote, anakufa. Yaani shughuli imeshaisha.
Mimi naomba tupatane baada ya dakika 90 za mchezo.
Au sio? Haina shida.
Shukrani sana brother.
Ama noma.
Bana, brother anakuambia kwamba wanasubiri dakika 90, dakika 90 za mchezo ndio zitamatisha kila kitu. Huyu ndio mmiliki wa hii eneo, huyu ndio mmiliki wa hili banda, huyu ndio kila kitu.
Huyu ndio shabiki wangu ngangali kabisa, ndio shabiki zangu.
Hao ndio mashabiki wa Yanga wanakuambia siku ya leo wamekimbia maiki.
Wapo.
Daima mbele nyuma.
Wapo.
Brother anakuambia daima mbele nyuma mwiko. Bana, kama shabiki wa Yanga jana mmeshindwa kufanya chochote, manake mmetoa suluhu ya kuto kufungana na mmemaliza kwenye michezo au michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Unaizungumziaje timu ya mtani wako katika siku ya leo?
Nikizungumzia jana Yanga tumecheza mpira mzuri na kila kitu kimeenda sawa na pia si tumepanga tufike mbali, lakini sa ndo hivyo, kila kitu kinapangwa na Mungu. Mashallah, tumecheza mpira mzuri, kila kitu kilikuwa mahala pake, ila Mungu hajapanga tusonge mbele. Leo mpira sio mbaya, mpira unaenda vizuri, japokuwa bado tuko half time, hatujajua nani atagusa pale kileleni, atashika nini pale. Sasa namna muda unavyosonga na kila kitu kinavyoendelea kuwepo, tutajua nani mwanaume wa kusimama pale kileleni, tujue nani ndo mbabe wa kundi. Yeah.
Basi mimi nashukuru sana, naomba tupatane baada ya dakika 90 za mchezo.
Basi pamoja.
Bana, tuko hapa mtaani. Matajiri wanakwambia mandhari yetu ni ya mtaani kwetu na soka letu kitani kwetu. Hiki ndio kijiwe cha wana, hapa ni Chamazi kwa Mkongo na hili ndio banda lilivyo, kama unavyoona view yake hapo uweze kupata. Tukutane mpaka kipindi cha pili.